Cha Simba.
Lakini sasa hivi mmeshindwa kutoboa.
Tuachane kwanza na Yanga, tuje kwa Simba. Simba na nani pale?
Kuna shabiki wa Simba huyu hapa. Njoo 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 tupige story hapa.
Shetani wa Yanga anasemaje?
Unamsikia shetani anavyosema sasa hizi kwenye kikosi chenu hamna watu bwana.
Anasemaje? Kikosi kipi?
Cha Simba.
Mnyama Simba. Simba ya kidunia anaanza kuiongelea leo huyu mwashetani wa Yanga kachanganyikiwa. Halafu huyu jamaa kawaje? Wewe si huyu si Yanga?
Ndugu mwandishi wa habari, katika watu ngoja,
Huyu si Yanga, ngoja mimi nimeshangaa kumuona jezi. Mbona umevaa jezi?
Taratibu taratibu taratibu.
Ngoja.
katika
Mbona kavaa usubiri. Mbona kavaa jezi ya Azam? Yaani jana tu kufungwa.
mpe mic asikike.
Kufungwa kumemfanya avae jezi ya Azam.
Jana tu kufungwa umevaa jezi umeacha Yanga. Umehama Yanga.
Ndugu mwandishi wa habari, ngoja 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 ngoja.
Umehama Yanga.
Katika watu ambao watakuwa kwanza kuingia motoni, huyu jamaa anajua kabisa Simba ni mbovu. Ndugu mwandishi wa habari, hebu subiri kwanza. Narudieni tena, Simba kuna wachezaji, Simba kuna raia. Wachezaji wako Yanga, sisi tumetoa academy. Mtu kama Pacome ni shida. Pacome alikimbia akapita swala. Yule sio mchezaji cyborg. Ndio maana sisi dada tunasema engineer kama akafanya hiki kitu ataenda motoni. Engineer kama kaenda Dubai, kaenda kutengeneza ma cyborg, yanajifanya binadamu, ataenda motoni. Ronaldo na Messi waga wanahema wanafuta jasho. Huyu Pacome mbona haemi? Lakini sio wakina nani hao wakina Kibabage wakina Chama raia wale. Cha kuniambia Chama mguu mmoja mfupi.
Muulize alijua na Singida kuna jumba la maajabu wakati kule ni mlimani. Halafu hawa walichokifanya bora angetupa sisi utamu. Kilichoniuma zaidi, zabibu za shilingi 500, zabibu akatoa utamu.
Zikamponza Yanga.
Ndugu mwandishi wa habari, huyu anaongea vitu ambavyo viko kwenye mstari. Nimuulize swali. Simba na miaka mingapi atachukua ligi ya ndani? Jibu, jibu.
Msimu miaka 4 ambao nyewe mlikaa msimu miaka 4 hamjachukua ubingwa.
Oh my God. Ya zamani achana nayo.
Sasa sikia sasa, ngoja nikwambie, wewe umehama. Sawa, na wanayanga wanakuona hapo umehama, umevaa Azam hapo, umehama. Na mimi nawadhibitisha wanayanga kwamba huyu kahama. Umeshanielewa? Sasa kama umehama, njoo unyamani. Usikae Azam, Azam unapewa utaenda kukonda tu. Azam mechi zake zote mbwende.
Sasa
Ndugu mwandishi wa habari, ili watu wasubiri, ili watu wajue kwamba sipendi Simba. Nilikuwa bichi naogelea. Akaja mwizi chiza akanibia nguo nikabaki uchi wa mnyama. Nakimbia, akatokea mchezaji mtu wa Simba akanipa jezi jistiri, nikakataa kuivaa, nikatembea uchi wa mnyama mpaka huku.
Bwana we.
Nakwambia sipendi Simba. Ndugu mwandishi wa habari, tena niombe radhi. Simba yani sipendi Simba kabisa. Juzi nilikuwa kwenye daladala ikadondoka, washabiki wa Simba 10 wakafa, akasema asante Mungu.
Haya.
Yani sipendi Simba.
Tuachane na hayo shetani. Tuzungumze kuhusiana na mechi ya leo ambapo mtani wako nimesema yupo Kigoma kule. Mechi kwa mtazamo wako wewe unaiona, japo tutakuja kusikia pia na maoni ya
Kwanza kabla sijaanza, namuomba Mungu aliumba mbingu na ardhi. Katika Simba kuna Kibabage na Chama, hao ndio mafundi wa dunia. Mungu naomba kuanzia sasa hivi sekunde 5, Chama Mungu naomba umpe malaria, yani homa imkamate, apigwe, awekwe kwenye ambulance, apelekwe kwanza akarazwe ili asicheze.
Wana Simba nao wana maombi yao.
Na mimi namuomba Mungu Kibabage kama vipi nini awe kipofu sasa hizi. Wale ndio watasababisha Simba ishinde. Ndugu mwandishi wa habari, Simba aweza akafunga Mashujaa Kigoma ipo naweka. Simba leo anapigwa goli hili Kigoma. Kule ndo kuna uchawi. Nishamaliza mechi.
Msukuma.
Ngoja nimsaidie kitu kimoja. Huyu
Mpe maiki.
shetani wa Azam huyu, sio wa Yanga tena. Huyu kawaambia kabisa kwamba kaandike kwamba shetani wa Azam.
Shetani wa Azam.
Huyu kahamia Azam. Huyu kasema kwamba Simba ni timu mbovu. Lakini maombi yake anasema Chama na Kibabage afanyeje?
Waugue.
Waugue malaria ghafla. Alafu hapo hapo anakuambia sisi tunafunga goli moja wakati sisi mechi 24 25. Huyu Mashujaa hajawahi kushinda mechi hata moja. Mechi tano tulizocheza hajawahi kushinda hata moja. Sasa mimi nataka nimwambie kwamba furaha ya maskini huwa haidumu. Yeye jana sikafungwa, aendelee kubaki na maumivu hivyo hivyo. Sisi leo tunashinda, yani ni lazima gap lipungue. Na kitu kingine mimi nimsaidie kitu kimoja. Sisi kama wana Simba na uongozi mzima tumekaa tukakubaliana, tumempa taarifa Christian Paul Makonda, waziri wa michezo. Nisikilize kwa makini. Na shetani wa Yanga sikia, ulikuwa hujui, ndo nakupa za ndani sasa. Tumekaa tukaiandikia barua nani serikali kupitia mwenye zamani ya michezo ambaye ni Paul Makonda, tukamwandikia barua tukamwambiaje, goli la Chama kwenye kuwania tuzo ya goli bora la mwaka Puskas lifute, tuweke goli la nani la jana. Hilo goli ndo goli zuri la Mwamnyeto.
Mmebadilisha tena?
Ili tutakapoliweka kule tunaenda kuhamasisha kwenye nani, kwenye AFCON, tuna mashindano ya AFCON. Hamna haja ya kumpa uraia tena. Yule ni mchezaji wetu wa ndani na kafunga bao zuri na amekuwa na mwendelezo mzuri, kaifunga dhidi ya Simba na kaja kamfunga mchezaji wake. Kwa hiyo ni beki mzuri, asiweze kumsema vibaya. Sisi yule beki tunampenda. Na Waziri Makonda kama ananisikia kupitia kabisa hii Lausi na Wabobezi TV, kama ananisikia yule msukuma wenzangu wako kaya na lengo geke eha tunatomera gabaru haha andeke boroge wene mchezaji wise Mwamnyeto captain El Capitano tumwene, yani wewe hata haja ya kwenda uraia, yani hamna haja ya kumpa uraia. Nafikiri watu wanielewe, hatumpi uraia sisi. Yule tumesha goli lake, tunafuta goli la Chama, tunaweka goli la Mwamnyeto kuwa goli bora kupigania msimu duniani Puskas. Hiyo taarifa tu imfikie shetani.
Sasa dada, Hawa hapa na sisi tushai kuandikia barua serikali, au tukaandikia TFF Chasambi na yeye apewe liwe goli bora.
Hawaeleweki.
Mbona hawawezi wakasikiliza?
Chasambi.
Mbona wakumpa? Na nyinyi hawatasikiliza.
Basi tufanye kwa kumaliza hivi ili tusifanye huu mjadala ukawa mrefu sana. Kwa namna ambavyo unaiona timu yako ya Young Africans sasa hizi bado wanamzidi Simba pointi 5, yuko mbele kwa alama ya pointi 5, lakini hatuelewi kutokana na kitakachojiri leo kwenye mchezo wa leo, aidha Simba akifunga au kutokana na matokeo yoyote yale. Unaiona timu yako Young Africans kuchukua ubingwa?
Mimi naongea kikweli, Yanga. Naongea na wachezaji wa Yanga, jameni. Sasa hivi ligi imekuwa ngumu. Simba sasa hivi yuko kwenye mgongo wetu anatunusa hivi. Soma siara. Tusipoangalia tukacheza ule mpira, Simba anaweza akachukua kombe akalinyanyua juu, itakuwa ni aibu. Tuacheni utoto. Ndugu waandishi wa habari, nawaambieni hii salamu peleke kwamba huyu Simba anaweza akachukua ubingwa tukicheza mpira kama wa jana. Naongeeni ukweli. Narudia tena, yani naumia sana kuona najifunga mimi mwenyewe. Hii ni aibu kwa wanayanga, na wanayanga wote wanajua kabisa hiki kilichofanyika jana sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi ninachokisema, kwa dua za Mungu, naomba Simba leo atasuruhu. Hey, asuruhu kabisa kule, yani asuruhu. Kwa kuwa Simba leo mechi akishinda itakuwa tumezidi pointi ngapi? Mbili, mbili.
Mtabakisha pointi 2.
Ndugu mwandishi wa habari, mpira unauma. Yaani hapa sina hata cha kuongea, sijui niongee nini yani. Unajua kuliko Simba kuchukua ubingwa, yani sisi wana Yanga tunataka Simba ni akata miaka 10 hata 30 asichukue chochote. Yani sisi Yanga tuchukue sisi. Furaha yetu sisi wana Yanga ni kuona washabiki wa Simba huku wanapiga makopo huku wanapasua mavyoo huku wanalalamika. Hiyo ndio starehe yetu wana Yanga, tuna starehe nyingine. Haya, leo Simba akishinda Mashujaa, kinachoniumiza mimi nina konki mmoja huyu mdai kodi huyu mdai kodi sio mtu mzuri.
TRA.
Alafu namzizima pale. Nikitoboa tu hapo Mashujaa nikimfuata kwake, nikimalizana na huyo Yanga bingwa. Inshallah.
Kwa namna ambavyo na wewe pia umemsikia mtani wako na jana amepoteza, anazidi kuwapunguzia hilo gap ambalo la kuelekea kwenye ubingwa. Unaiona timu yako na wewe kuchukua ubingwa?
Huruma sio malezi, sisi ndo baba lao. Mashujaa leo tukimkosa kosa hizi Tulimpiga KMC pale, tulimpiga huyu, tulimpiga ngapi?
tatu.
Tulimpiga tatu. Tukampiga 4. Tukamuonea huruma kwamba mkubwa mwenzangu wewe tumuache. Mashujaa leo tukimkosa nizi. Kwa shetani wa Yanga huyu mwambie hivi, huyu huruma sio malezi, sisi hatufanye tena mzaa. Tuna wachezaji wakubwa international player ambao tumewaleta msimu huu, namuona kabisa Ino Loemba pale Yanga thamani yake ni sawa na kikosi kizima cha Yanga. Ino Loemba, Josephine Ino Loemba, muulize huyu hapa, kikosi cha Yanga chote Ino Loemba pale, kikosi chao chote thamani yake ni mchezaji huyu ameletwa na Jeruti huyu. Sasa anaendelea kuchukua ubingwa mbele yetu. Simba bingwa. Yaani wewe usijitoe ufahamu huyu Simba zaidi shetani atakuwa malaika. Simba bingwa. Yaani mimi nakuhakikishia Simba bingwa, huna kikosi cha, yaani huna kikosi cha kuchukua. Umeanza kumhofia TRA wakati sisi yetu tulimpiga 3 kwa Mkapa na nini nyumbani hapa Dar es Salaam. Sasa sikia, wewe unakutana TRA, hao ni wachumba zako. Sisi tumeshaanza kuonyesha njia kwamba leo, kwanza leo Mashujaa, na kuhakikisha tutakutana kesho. Leo Mashujaa nakufa. Yaani wewe dua yako ifanye unavyojua wewe, lakini sisi tutakuhakikisha kwamba Mashujaa leo ni halali yetu. Sisi anakufa sisi chini ya goli 3. Alafu ndio ubingwa tunaanza kufuatia sasa. Wewe unabaki na pointi 2, tuanze kuona sasa. Yaani wewe ulichokifanya ni kama safari ya chizi. Anaenda umbali mrefu, alafu anarudi na makopo. Tulikuacha tu. Ukawa unaendaenda unaendaenda unaruka ruka, sasa tunakuangalia tu. Unaruka ruka huko, mwisho wa siku umeanza kusogea. Yaani wewe ni kama baskeli ya miti. Tumeshakufikia. Kwa hiyo shetani wewe kuwa mpole msimuni wa Simba. Kwa kikosi ulichonacho huna kikosi cha kutufunga sasa hivi.
Mimi naongea sio utani wa jadi. Kila mtu anamjua JB. So namjua JB.
Yule mwigizaji.
Siku JB akikonda kama mti akakonda, mwaka huo huo ndo Simba atachukua ligi ya ndani.
Bwana.
Ndugu mwandishi wa habari, sio comedy, narudia tena. JB yule mnene yule, siku akikonda mpaka akatangazwa akakonda, mwaka huo huo ndo Simba atachukua ligi ya ndani. Mimi na mwanangu anaitwa Rabiat, ana miaka 6. Rabiat akifikisha miaka 60 ndo Simba atachukua ligi ya ndani. Simba uwezo ukachukua ubingwa mbele ya injinia. Akili moja ya injinia sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Utaniambia nini? Uongozi ninao na natamba nao.
Lakini hapa saizi umetoka kulia tu saizi wewe hapa. Umetoka kulia kwamba kikosi chako hivi eh?
Nimeongea yaliyofanyika. Sio na Yanga iweze ikafeli mara mbili. Sio kusema eti na huko itakuwa mbaya. Yaliyofanyika ndo nayalilia. Yanga ni kubwa wewe. Kikosi cha bilioni 100. Nimuulize swali. Hivi wakikupa bilioni 100 utahesabu miaka mingapi? Kwa 10,000 moja. Sio mpaka unazeeka. Hii ni Yanga ndugu.
Kikosi cha bilioni 100 wamechangisha milioni 30. Alafu hapo hapo FIFA wanadai, hapo lipeni madeni nyie. FIFA wanadaiwa hawa, FIFA. Haya sasa changisheni na FIFA sasa. Karibia mmefungiwa usajili, unajua hilo? Mmefungiwa usajili. Sasa bilioni 100 kikosi gani hicho? Mnadaiwa FIFA kule Buba, Jamee Buba. Anadai kule pesa. Damalo.
Mimi nafikiri tumalize Shetani. Neno moja la kuambia mashabiki wa Yanga.
Kabla sijawaambia. Hii TV gani?
Hii kuna Wabobezi na Laus Media.
Na huyo ndo atamaliza Laus. Hii inaitwa Wabobezi.
Wabobezi.
Nataka niwaambieni wa Tanzania, ukitaka Mungu akunyoshe mambo yako yote, mahusiano yako yanyooke, uokote hela, Mungu akupende uishi maisha marefu. Kaiforu kwanza nani?
Wabobezi.
Kaiforu kwanza
Wabobezi.
Wabobevu, inaitwaje?
Wabobezi TV. Soma hapa, soma hapa. Soma hapa.
Oiforu kwamba wabobevu media. No sisahau kusakura no sisahau kuifakura kusakura kura.
Subscribe, tumalize hivyo, tumalize.
Usisahau kuifakura kura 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 kura. Wasemaje hivyo nisaidie?
Kusubscribe. Mpaka msukuma mimi nimekuzidi. Kusubscribe.
Wewe malizia hiyo, malizia hiyo.
Bana, sikia alikwambia leo mnyama anacheza.
Tumalize.
Na kama unavyojua hapa tuna Wabobezi TV, Lausi. Hawa watakuwa live tunaangalia. Yaani hawa ndo wadau wetu sisi ambao wanatufanya tunaunganika pamoja. Leo nimekutana shabiki, mimi nilikuwa napita zangu. Nikakutana shabiki wa Azam hapa. Akawa anazungumza, ni shabiki wa Yanga. Akawa anazungumza hapa, nikamsikia anagusia chama letu. Unajua, ngoja nikwambie kupitia Lausi hapa niwaambie wa Tanzania. Tanzania nzima hii wote walizaliwa wakiwa shabiki wa Simba. Kutokana na vilevi na watu kutokuwa na akili timamu ndo kumewafanya wakaenda timu zingine kama Azam kama wapi. Kwa hiyo waendelee kutufollow kupitia Wabobezi TV, media kubwa sana hii. Kwa sababu media naifuatilia sana mimi. Media kubwa sana Lausi. Kwa hiyo waendelee kutufuatilia pale. Kwa hiyo shabiki wa Yanga, na wewe shabiki wa Yanga, sasa nakuahidi, jiandae na ubingwa msimu huu. Mimi nitakukaribisha pale nani? Msimbazi pale uje kufurahi. Ubingwa lazima. Yaani ubingwa lazima. Niwaambie wana Simba wasio na wasiwasi. Tumeshaongea na Makonda, ameshatusikiliza. Bao bora la wetu tunaipeleka kule, leo tunacheza. Sasa shida iko wapi?